Eya, mimi naitwa Akilimali, mwanamuziki wa dancehall kutoka Arusha, Tanzania.
Shake me, shake you, drive me crazy. Music is love me, making me crazy.
Mbali na muziki nafanya vile vile kazi za kompyuta na ofisi yangu pale Arusha mjini, na deal na kompyuta, nafanya maintenance ya kompyuta kwenye makampuni mbalimbali na watu binafsi. Ukiwa na ofisi lazima utakuwa busy kwa sababu ya customers huku na kule. Kwa hiyo unachofanya mimi huwa muda wangu wa extra ndio naofanya muda wa muziki. Kuanzia asubuhi ratiba yangu huwa naingia ofisini, naangalia leo nitafanya kazi wapi na wapi, naangalia customers walionipigia simu kwa ajili ya IT support, maana mimi nafanya maintenance, computer maintenance na IT support kwa ujumla. Kwa hiyo ratiba yangu shaona, naanza kutembelea na wateja wangu katika jiji la Arusha na viunga vyake kama Moshi, Manyara na sehemu zingine kama hizo. Kwa hiyo inapofika muda wa ofisi, nimefunga ofisi jioni, ndio nafanya mambo yangu ya muziki. Nikifika nyumbani naandika, naenda studio, na rekodi, naona vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo huo muda wa extra time ndio nautumia kwa ajili ya muziki na kupumzika vile vile. Kuna ugumu na changamoto pia kwa sababu kwa kule Arusha kidogo media sio nyingi. Kwa hiyo ili kuweza kuwafikia wananchi wengi wa Tanzania na dunia kwa ujumla lazima, yani mara nyingi lazima uje Dar es Salaam kwa ajili ya kufuata medias, kufuata televisions, unaona, kupata watu wenye exposure vile vile pia kufanya interviews, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo sometime inanibidi nifunge ofisi, na nikifunga ofisi au sometime namwacha mtu, kwa hiyo kunakuwa na kidogo kuna changamoto pale kwa sababu wateja wakija moja kwa moja wanahitaji kuniona, naona mimi nakuwa niko nje ya ofisi.
Kana matadam, oh, Kilimali, Nosmeka, Kati kati, Kana matadam, oh.
Hilo swala la msingi sana. Mimi nilianza kufanya hip hop, lakini mwanamuziki mpaka ujue unataka kufanya muziki wa aina gani, lazima utafanya nyimbo nyingi nyingi kidogo. Kwa hiyo baadaye nikajikuta mimi moja kwa moja kwamba naweza kuswitch kwenye dancehall. Unaona? Na kwa hiyo track yangu nikafanya dancehall, nikaiweka, nika publish, ikanipa watu. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi mimi kwenye dancehall na niko fresh, na nikiimba nikiwa nafanya dancehall na kuwa niko comfortable, yani nafanya kitu ambacho mimi mwenyewe nakiweza. Unaona, sifikiri, siumizi kichwa, kama ni flow naweza kuimba kufanya nini, yani kwa hiyo na relax, kwa sababu muziki sio shule tuseme tunatakiwa ukariri usome nini. Muziki inatakiwa ufanye ni sehemu ya burudani, ya sehemu ya kupumzika, kwa sababu mimi this is my hobby, it's not my profession. Kwa hiyo ninapenda sana kuwa nafanya nikiwa nimerelax, unaona eh? Sio kwamba naumiza tena akili hapa sijui nini, hapana. Naumiza akili kwenye kutengeneza kompyuta, unaona, kufanya service nini, kwa sababu ndio kitu nimesomea, lakini hapa natakiwa niwe ni relax ya. No life when no money. Music love me, drive me crazy. If we shake me, I shake you. Drive me crazy. Music love me, drive me crazy.
No life and no money. Music love me, making me crazy. If you shake me, I shake you. Drive me crazy. Music love me, making me crazy.
Kwenye video director anakuwa na skills zake, mwanamuziki anakuwa na skills zake. Kwa hiyo unapokuwa unafanya director tofauti tofauti, kwanza kunakuwa na creativity tofauti kwenye kila video. Lakini afu pia pale kwa mfano kama video iliyopita labda kuna kakosa kadogo ulikafanya, director akakubeba. Unaona?
Kwenye video ambayo utafanya na director mwingine, hilo kosa litaonekana, au kama litaonekana basi atakwambia hapa ulikosea hiki na hiki na hiki na hiki, kwa hiyo unatakiwa urekebishe. Kwa sasa hivi napata ugumu kidogo kwenye kumanage vitu vyangu kama vile videos, sana sana kwa upande wa muziki, kwa sababu ofisi iko proper, nimeshapangilia. Kwa hiyo unakuta muda mrefu nakuwa nimeplan kitu kukifanya labda ni video kurelease au labda ni audio, lakini nashindwa. Yaani kuna obstacles, kuna ugumu kidogo naupata. Kwa hiyo napata changamoto kwenye hilo, lakini cha msingi na keep focusing, najua kwamba baadaye nitapata management nzuri, nitapata watu wa kunisupport wazuri, kwa hiyo naweza kafikia malengo yangu kwa kiwango kikubwa.